Yes, tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ndani ya Zanzibar, katika show ya Trace Music Award tumeona kwamba baadhi ya mastaa wa Kitanzania, nazungumzia A-list ya mastaa wa Tanzania, Diamondplatnumz, Simba, Harmonize na baadhi ya mastaa wengine ambao wamewakilisha Tanzania.
Yeah.
Sasa kabla sijaendelea sana, na hii ni recap ya Fim Online, kuna timu yangu hapa VORT, Dim Swati, katika moja na mbili kuweza kufahamu kwamba kipi ambacho jana kiliweza kutokea, na tumeona kwamba mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na wapo ambao wametoa appreciate kwa Diamond Platnumz, lakini pia tumeona kwamba Harmonize, Konde Jeshi akiwa akafanya vitu ambavyo ni amazing.
Yeah. Kabisa. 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 Unyama heavy.
Sasa niko na Vio, ataweza kutuelezea, I mean kutupa ile flashback kwa kile ambacho kimefanyika jana, na ndugu yangu hapa anaitwa Dim Swati, kuweza kufahamu kipi ambacho kimetokea pale Zanzibar siku ya jana.
Yeah.
Sasa Vio, nikianza na Vio, tunaona kwamba jana katika amini pale Zanzibar katika zitunzo za Trace Music Award tumeona kwamba Diamondplatnumz, Harmonize wakiwa wamefanya show ambazo zimezungumzwa, ni heavyweight by the way, na kikubwa ambacho kimezungumzwa ni kwamba Diamondplatnumz ameweza kuonesha utofauti.
Heavy.
Je, kwa upande wako Vio, show ya Diamondplatnumz katika usiku wa Trace Music Award pale Zanzibar umeionaje? Lakini pia kwa upande wa Harmonize, by the way, ungependa tupe ile I mean clarification kile ambacho jana kimetokea pale Zanzibar.
Yani kwanza, yani tuzo za Trace kufanyika Tanzania kwa siku ya jana for overall, yani mambo yalikuwa sio mambo. Ushanielewa? Watu walitegemea kushuhudia kwenye TV, mambo yalikuwa yanakatwa katwa, yani hatukutendewa haki sisi ambao tulikuwa tunafuatilia kwanza, hicho kitu cha kwanza. Then kuna baadhi ya wasanii tukianzia hapa nyumbani, Diamond alifanya vitu vikubwa sana. Yani vitu vikubwa ambao hakuna mtu alitegemea kama ataweza kufanya vitu kama vile. Ameonyesha ukubwa wake, yani kuwa yeye ni Diamond na A-list hapa Tanzania. Si unanielewa?
Kabisa. Yeah.
Alifunika, alipiga kwa masafa ya kimataifa, ushanielewa?
Noma.
Ukiachana na ile ilikuwepo, alipiga yani ya kitofauti ya Kizanzibari, ya Kitanzania hivyo. Alafu kia kitu kingine amefanya vitu vingi, ameperform almost kama sikosei dakika 6, ushanielewa?
Yeah.
Lakini aligusa kila ngoma, na bila kusahau mdundo wetu wa taifa wa Singeli umechapwa vile vile. Si unanielewa?
Yeah.
That's right.
Yeah, right.
Kitu kikawa kikubwa. Kwa Harmonize, Harmonize naye ametisha na amefunika na ameua. Yaani huwezi kuacha kusema, na kuna video clip ambazo zinasambaa zikimuonyesha Diamondplatnumz pamoja na Sallam SK waki appreciate kile ambacho alichokifanya Harmonize.
Yeah. Harmonize.
Mwingine pia mtu aliyeua ni Marioo. Marioo tunamjua ni mkali siku zote, ila nahisi kama kuna figisu ambazo zilifanyika au kuna kitu kilichotokea.
Yeah.
Wengi wanawahi kufanya mazoezi, wengi walikuwa wanasema sijui nini na nini, lakini najua Marioo naye alikuwa ni mkali na alifanya vizuri.
Yep.
Mwingine aliyofanya vizuri katika tuzo za Trace Award hapa nyumbani Tanzania, Nandy pamoja na Zuchu. Of course waliua. Yaani waliua.
Noma. Kabisa.
Yaani waliua. Vile vile Juma Jux japo kwa muda mfupi, lakini kweli atuonyesha kile ambacho kilichopo.
Yeah. Yeah.
Diamond pia alishow love kwenye nyimbo ambazo alicollaborate nayo kama Enjoy na nyimbo nyingine nyingi tu. Kwa hiyo show ilikuwa hivyo kiujumla. Mtu mwingine ambaye kutoka nje ambaye aliua kweli alifunika na watu hawakutegemea kitu ambacho alichokifanya ni Fally Ipupa.
Yeah. Unyama, show fulani vya kifaza lakini heavy.
Yeah, ile show ilikuwa heavy kweli, watu wameenjoy na wamepata muziki mzuri na wameenjoy bilioni nzuri.
Yeah.
Mwingine huwezi kuacha kumtaja BN. Watu wengi wanapaswa kujifunza kuimba live kama BN.
Yeah. Yeah, man.
BN alifunika. BN tunaweza kusema man of the match. Yaani ukiacha kumtaja Fally Ipupa ambaye aliimba kweli na watu wakafanya yaani kibongo bongo hapo kwa East Africa kwa ujumla, huwezi kumwacha kumtaja nani? BN. BN aliua sana.
Mnyama.
Yaani aliua, anatuonyesha nini maana halisi ya kuimba live music. Hivi ndio inavyopaswa kuwa, yaani kuna vitu vya kujifunza. Alafu mtu mwingine pia ambaye alifunika Yemi Alade alijitahidi kwa nafasi yake, mtoto wa kike yule, lakini alionyesha kweli kweli, yani alifanya hivyo pia tukaona, japo Rema walidisi alifanya nyimbo mbili, yani dakika 2
Hatari sana. Yeah. Kwa muda mchache. Yaani sio mbili, hiyo ni moja.
Dakika mbili, yes.
ameperform. Yani imagine katika hizo dakika 2 za kuperform, hey my people, unajua ile kuna salamu kwanza, hiyo ni dakika moja shakata.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hawakutendewa haki watu wengine. Watu wengine pia walifanya vizuri, kuna matatizo mengi tu sana sana ya kiufundi ambayo tumeona siku mbalimbali hivyo, lakini tunaamini wasanii wetu sisi ni wakali, wanaua.
Mengi sana. Yeah. Sana wametisha.